Nataka tuombee hiyo familia, huyo mheshimiwa senator na watoto wa huyo marehemu na huyo mama ambaye amebaki na viongozi wengi ambao wako katika taifa hili kama president na wale wengine. Tuombe, tuchukue nafasi ya dakika kama 5, tuombe kwa ajili ya taifa. Tuombe pia kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwamba kama kuna roho ambayo imetokea inayoonyesha vifo na inakuwa si roho ya Mungu, iondolewe. Yes, watu waone vizuri. Unajua sisi ni watu wa kubeba habari njema. Hatufai kuona mauti tu, kuona mabaya tu na kujigamba nayo. Mabaya inakuja, niliona. Siuone mazuri yakija. Siuone Kenya ikisonga mbele. Siwaona hao wahubiri wanasiasa wakiokoka. Siuone wakijazwa roho. Siusema hata Mungu ameniambia seneta fulani atakuwa nabii. Hata niliona Mungu aliniambia seneta fulani atakuwa pastor. Because sisi pastoro na uinjilisti kutumika katika nyumba ya Mungu ni vyeo vya juu kulinganisha na vyeo vya siasa. Sasa ujue kwamba watakuwa promoted. Kuwa pastor ni mtu mkubwa sana kuliko rais wa Kenya, kama mjui. Mchungaji ni mtu ana occupy office ya juu. Mwinjilisti ana occupy office ya juu. Mtume ana office ya juu. Nabii ana office ya juu kuliko hawa wenye wanasiasa. Sasa siuone Mungu akiwafungua, akiwajaza roho, akiwapromote. Siuone Mungu akiwainua. Wao unaona tu wakifa. Unaona tu wakianguka na ndege. Wengine wanasema naona wakianguka na mandege, wengine wataanguka na magari, wengine hiyo pepo lishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuona mauti Kenya ishindwe. Hiyo roho ya kuua wanasiasa ishindwe. Roho ya kutabiria wanasiasa vibaya kwamba watakufa ni adabu ya Mungu ishindwe. It is not God, it is the devil from the body of Christ. Na Mungu aokoe hiyo mwili. Mungu akomboe wahubiri katika jina la Yesu. Waone vyema, macho yao ione mema, ione mambo ambayo inaambatana na ufalme, in the name of Jesus. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Weka mkono wako juu ya kichwa chako, omba kwa ajili ya taifa. Father, help us. Heal our land. Restore the glory of this country. Remove anything that is contrary to the will of God. Father, mercy, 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 Lord. Mercy, Lord. Mercy, Lord. Mercy. Tuonee huruma. Tuonee huruma. Tunaomba nguvu katika rais wa Kenya. Tunaomba nguvu katika makamu wa rais. Tunaomba maisha marefu. Tunaomba afya nzuri. Tunaomba viongozi wa siasa, Bwana watetee. Tunaomba viongozi wa dini, Bwana watetee. Tunaomba Bwana wanasiasa waishi, watalee makosa yao waishi, waondolee roho za mauti, waondolee roho za magonjwa, waondolee roho za kulemaza maisha yao. Wape mema, wape afya, wachangie, wape mazuri in the name of Jesus. Bwana saidia Kenya ikapate kusimama, irejeshe heshima na utukufu wake. Patia viongozi wetu nguvu, afya nzuri, maisha marefu, kibali kwa mataifa katika kila nyanja ya taifa hili, ikapate mapato mazuri, ikapate kuongozwa. Tunaombea maseneta, tunaombea wabunge wa taifa, tunaombea wabunge wa ward, tunaombea wabunge katika eneo la ward, tunaombea MCA, Tunaombea wale mawaziri wa county in the name of Jesus. Tunaombea governors in the name of Jesus. Wape maisha marefu, wape kibali, wape neema, wania yaliyo mazuri, wawe na mmoja taifani mwa Kenya katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya president wa Kenya pamoja na mke wake Rachel, tunawaombea mema, tunaombea afya, tunaombea maisha marefu, tunaomba kibali kwa ajili ya nyumba ya mwenda zake Bwana. Tunaomba Bwana Ida pamoja na watoto wake atakuwa salama. Tunaomba Bwana hata neema hiyo isonge hata kwa viongozi ambao ni Senator Oburu. Tunamwombea amani, tunamwombea afya, tunamwombea nguvu mpya, tunamwombea uzima katika fraternity ya ODM. Tunaomba neema, amani na umoja katika jina la Yesu. Tunaombea vyama vya kitaifa, tunaombea vyama vya siasa vitakuwa na amani, vitakuwa na umoja in the mighty name of Jesus. Tunaondoa pepo la vifo, tunaombea pepo la mauti in the name of Jesus. We bind that spirit, we rebuke that spirit. It is your enemy, oh Lord. A death is your enemy, Father. Rebuke it from our land, rebuke it from our country, rebuke it from our nation, in our family, in politician families. We remove it in the name of Jesus. We cut off their time in the name of Jesus. Is a spirit of premature death. We reject it now. We reject it now. Premature death is not of God. We cancel it in the name of Jesus. Baba turehemu. Baba Mungu turehemu. Bwana Yesu turehemu. Turehemu Bwana. Rehemu senate, mawaziri wa taifa hili. Tunaombea afya. Ma women rep, tunaombea afya. All the women representative in Kenya, all the ministers in the government of Kenya, all the protocols, all the leadership, oh Lord, judiciaries, all of them. We pray, Father, oh Lord, that you have mercy in our land, have mercy in our nation. We pray for the leadership of the ministries, the churches, denomination, religious leaders, in the name of Jesus. Father, help us that those that see death, they will begin to see life. Those that see death in the land, Father, show them life also. Show them life also. Show them life also. Show them salvation. Let them see politicians getting saved. Let them see politicians becoming preachers. Let them see politicians doing the right thing in the name of Jesus. We reject the spirit of death in the life of our members of politicians. We pray for long life. We pray for good health. We pray for protection of our land. Father, we pray for our military departments. We pray for security in the name of Jesus. For all department of security, we lay them before you. Lord, without you, the watchers are watching for nothing. We look unto you, Father, that without the Lord, the watchers watches in vain. You are the only mighty God who can protect our land, protect us from evil, in the name of Jesus. Somebody say amen.